You're not going to school ili uje kuwa daktari. Wewe unajua unatakiwa usome, unatakiwa uende shule, unatakiwa ufaulu.
Oh yeah.
Unaelewa?
Why this is so true.
Unatakiwa tusifurahi kusema tuna watoto 1,000 wameingia secondary school. Kuna wanafunzi 30,000 wanatakiwa wajiunge na vyuo. What's the purpose?
Nikaja nikaposti bana, nikaongea mawazo yangu kwamba jamani, nilipofika Iringa kulikuwa kuna uhaba wa pisikali.
Hizo pisikali, yani unaweza ukaichukua pisikali da ukaileta Iringa usione kama ni pisikali.
Oh.
Sasa kama always unavaa masweta, majacket na mavitu mengine, hiyo pisikali unaionea wapi?
Kwa sababu ya nini? Kwa mara nyingine tena live na G session ambayo tunakutana na mtu kuongea naye na tunajifunza kupitia watu ambao maisha yao yanaendelea na wanakutana na watu, wanakutana na vitu na wana vitu vingi vya sisi kujifunza pia. So nipo na mshikaji wangu ambaye huyu ni mtu mkubwa ambaye sijui kama atataka nimpe utambulisho huu, lakini acha niongee naye kwanza, alafu tutajua ni nani naongea naye.
Poa bro, inakuwaje?
Hi bro. Eh bana, fresh sana. Upo eneo gani Iringa?
Nipo Iringa Mkimbizi.
Ni eneo ambalo ukiwa Mkwawa alipokuwa akirusha mkuki ungeweza kufika ulipo?
Ni mbali.
Ah, okay, sawa. Mkimbizi ndani ya Iringa kaka.
Ndio,
So Dionis, tumekutana kwenye sura tofauti. Nilikuta kama mtu ambaye yupo upande wa kuhifadhi kumbukumbu ambazo ili taifa linalo upande huo wa Iringa kwenye makumbusho kuu ya mkoa pale, lakini pia wewe unafanya kazi pia chuo kikuu cha Iringa, zamani waliita Tumaini.
ndio, ndio, sahihi.
Ni utambulisho gani ni sahihi kukutambulisha kwa yule ambaye ndo anakuona mara ya kwanza?
Leo tunaongelea upande gani wa makumbusho au wa chuo?
Tupe tu utambulisho wako kiujumla kwa yule ambaye ndo anakuona mara ya kwanza.
Yeah, okay, asante. Mimi naitwa Dionis Mgumba, ni mhifadhi katika makumbusho ya historia na utamaduni mkoa wa Iringa, lakini pia ni mkufunzi chuo kikuu cha Iringa. Yeah,
Yes. Dionis, moja ya vitu ambavyo nilirealize wakati tunakutana Iringa mara ya kwanza ni personality yako, kwamba umeweza sana kutenga personality yako na vitu ulivyo.
ndio.
Tunajua mwadhiri, afu mtu unajua tungetegemea ni mtu ambaye ana personality fulani. Nadhani unanielewa ninachokiongea, na imekuwa ni challenge kubwa sana kwenye dunia sasa hivi ambayo tuna exposure tofauti na tulipotoka, ambapo tunawajua waadhiri walikuwa wanaonekanaje.
Sahihi.
Umewezaje kutenganisha hivi vitu?
Sidhani kama ni kutenganisha, nadhani tu ni kuwa mimi. Yeah, that's all, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi complications kwanza.
Okay.
Kwa hiyo huwa naona njia sahihi kuwepo ni ile njia niwe vile nilivyo. Yeah, hiyo inatosha zaidi. Yeah.
Okay. Ungemshauri mtu nini? Kwa sababu mimi nishawahi kukaa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nililazimishwa kuvaa kwa namna fulani ambayo watu fulani wa chuo kikuu wanavaa, nililazimishwa kuwa kitu fulani.
Mm-hmm.
Bado tupo kwenye ule utamaduni ambapo unavyoonekana ni muhimu sana, na sometimes inaamua watu wakuruhusu uingie maeneo gani.
Ndio.
Unahisi tufuate umri wetu au tufuate umri? Ni nini kitusababishe tubadilike? Ni umri ama ni mazingira?
Ni mazingira, sio umri. Ni mazingira ndio kitu ambacho kinatulazimisha, kwa sababu sisi maisha tunayoishi tunaishi maisha kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watu wengine pia.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda inakulazimisha uendane na mazingira ambayo upo kwa wakati huo, si ndivyo? So kama umeongelea ishu ya kulazimishwa kuvaa wanavyotakiwa wavae watu wa chuo kikuu, sijui wanatakiwa wavaaje.
Okay. Yeah. Nani amesema watu wa chuo kikuu inabidi wavae hivi by the way?
Mimi binafsi sijui wanatakiwa wavaaje, lakini kitu ambacho kinakuja kichwani haraka haraka ni kuna kitu ambacho unatakiwa ukitengeneze na unatengenezwa kuwa mtu wa aina fulani. Kwa hiyo sasa hivyo vitu ndivyo vinavyokupelekea wewe pia ufatane na hicho kitu kinachotakiwa na jamii ambayo upo kwa wakati huo. Yeah.
Okay. So brother Dionis, lengo la kukuita hapa ni kwa sababu tayari kuna matokeo ambayo tumeyasikia form 6, maana yake kuna watu ambao natarajia kuwapokea vyuoni kama mkufunzi, lakini pia kuna ambao wamefeli.
Ndio.
Najua unafahamu feeling ya mwanafunzi wa aina hiyo na dilema inayokuwepo kwenye namna hiyo kwa mwanafunzi, lakini ni kitu muhimu. Lakini kuna kitu muhimu pia kingine ambacho inabidi nikiseme. Wewe upo Iringa na ulinitatulia kitendawili cha Iringa ya Iringa Ni kwa nini ni Iringa wakati watu wake wana changamoto ya L na R. Ukaniambia ni Lilinga, nikaelewa. Nikaja nikaposti bana, nikaongea mawazo yangu kwamba jamani, nilipofika Iringa kulikuwa kuna uhaba wa pisikali, nikapata upinzani mkubwa sana sana kutoka kwa watu wa Iringa. But kuna watu walikubali hiyo fact by the way. Ina sound kama kitu cha kijinga, lakini Iringa kama wanawake ni wachache au ni hali ya hewa?
Iringa kuna wanawake wengi, Grayson, lakini hicho kiwango
Tulitembea na wewe lakini
cha kuwa pisikali ndo tofauti. Lakini pia hizo pisikali, yani unaweza ukaichukua pisikali da ukaileta Iringa usione kama ni pisikali.
oh,
Sasa kama always unavaa masweta, majacket na mavitu mengine, hiyo pisikali unaionea wapi?
kwa sababu ya nini? Ah, basi
Yeah.
tuassume kwamba nilivyoenda Iringa sikuona pisikali kwa sababu zilikuwa ndani ya majaketi. Anyway, okay, so turudi
Sasa Grayson, hebu ngoja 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 kabla hujaendelea.
ni
Hivi pisi I mean, pisikali zinaenda huko sha kwenye vinyungu kumwagilia nyanya, sijui kumwagilia vitunguu na nini. Saa ngapi anaweza akavaa kama anavyovaa dada wa Dar es Salaam?
yeah. Hizo excuse mbona nyingi bana, hizo excuse ni nyingi, lakini Iringa mnahitaji msaada. Yaani mimi nilikuwa na lengo zuri tu kusema serikali iingilie kati tusaidie, ikibidi hata tu export kutoka Dar mje Iringa msaidiwe.
Kweli ni sahihi, lakini tunahitaji mchanganyiko wa malighafi.
True story. Okay, so tuingie kwenye hili swala letu. Donis, kuna wanafunzi ambao tunatarajia kuwapokea very soon na kuna feeling nyingi.
Yeah.
Kwanza yule anayetarajia ni nini ambacho atarajia yule ambaye amepata matokeo kwamba amefaulu?
Kitu kikubwa cha unajua kwanza matarajio yetu sisi ni tofauti kidogo kwa sababu ya namna tunavyokuwa tunalelewa na kukua na mazingira tunayotokea. Kwa hiyo kikubwa cha kutarajia ni kupambana.
Yeah.
Kupambana kuanzi baada ya kumaliza chuo au kumaliza elimu ambayo ulikuwa nayo.
Okay.
Unatakiwa upambane tangu unapoianza hiyo hatua mpaka unapokuja kuimaliza. Na unapoimaliza pia kuna mapambano mapya yanakuja. Kwa mfano sasa hivi wamemaliza mapambano ya advanced education. Now wanatakiwa au wanapaswa kuingia kwenye hizi high learning institutions.
Yeah.
Sasa matarajio makubwa sio nitakuwa nani baada ya kumaliza chuo. Matarajio makubwa is now how you can make that person you want to be unapomaliza chuo. Hayo ndo matarajio makubwa ambayo sio rahisi, sio rahisi hata kidogo.
Okay. Okay. Na kuna athari pia. Mimi nimekaa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa naona mwanafunzi mwaka wa kwanza anakuja akiwa kama unamuona anajua ni nini anakifanya, especially wa kike nilikuwa nawaona kwenye issue hii, lakini baada ya zile bashi mbili za welcome mwaka wa kwanza anaanza kuwa kitu kingine sometimes.
Ndio.
Na wewe nilizungumza issue ya strong personality ambayo unayo, nini ambayo unaweza ukamshauri mwanafunzi ambaye anakuja na background na exposure na anakuja kuingia kwenye exposure mpya kwenye vyuo sehemu tofauti?
Mimi kitu ambacho naweza nikawashauri na kuwaambia, kuwa vile ulivyo. Yaani asikwambie mtu kaka, sija
Okay, network kidogo hapa imesumbua.
nilivyokuja Iringa chuo. Yeah.
Okay.
Mpaka nilivyokuja Iringa chuo na makuzi yangu yote tangu niko Morogoro sijawahi kuishi kwenye mazingira ambayo sio mtu wa kufungiwa sana, wa kutenganishwa sana, kutengwa sana na jamii. Ni mtu ambaye nilikuwa nikitoka shule utanikuta nipo Kilingeni, utanikuta niko uwanjani kucheza mpira. Hayo ndio yamekuwa maisha yangu. Kwa hiyo hata nilivyokuja chuo pia sikuwa na kitu kipya sana cha kukitegemea katika mfumo wangu wa maisha, wala sikuwa na kitu ambacho kinanihitaji mimi ni pretend kuwa ambacho sicho. Kwa hiyo kama nyumbani wewe ni mtu wa kwenda kanisani, endelea kwenda kanisani.
Okay.
Kama umetoka kwenye maisha ambayo you are the person you need to go out to have fun na mambo yako ya shule yanaendelea pia, be that person. Kama umekuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kujichanganya, kuwa mtu huyo. Hizi bashi ya kwanza umevaa sketi, bashi ya pili unavaa kimini, visi sana.
Yeah.
Network jamani.
Visiwachanganye sana wanafunzi, kwa sababu kama nilivyosema pia mapambano yanatakiwa yanaendelea siku zote.
Yeah.
Unaweza usivae kimini. Kwa nini unavaa kimini? Unaweza usivae kimini na ukaendelea kuwa wewe. Kama ni mtoto wa kiume, hujawahi kunywa pombe, hujawahi kufanya vitu ambavyo unahisi vilikuwa vinakufanya usionekane uko sawa, unaweza ukaendelea kuvifanya na ukaendelea kuwa wewe pia.
Exactly.
Kwa hiyo mimi ningeona
Yeah.
wasiweke expectations kubwa sana nje ya maisha ambayo tayari wawe nayo, waendelee na yale ambayo tayari wawe nayo, kwa sababu kuna muda ukiweka matarajio makubwa sana nje ya yale uliyoyazoea unaweza ukawa disappointed, alafu tatizo ndio linaanzia hapo sasa.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, yule ambaye amefeli, ameshindwa kuendelea, ni dilema kubwa ambayo huwa ipo sometimes, ulikuwa unategemea sana ama ndio hivyo imetokea. Nini unaweza ukamwambia?
Mimi naona kwanza nakubali kuwa jinsi kiwango cha elimu kinavyozidi kuongezeka, kuna inawezekana kuna urahisi unaupata kwenye maisha, lakini pia haimaanishi kwamba usiposogea kwenye hizo hatua basi kwenye maisha yako unakuwa umefeli kabisa. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo wanaweza wakazitumia kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea hapo awali kabla ya kufanya mitihani ya kidato cha sita au vinginevyo, kwa sababu unaweza kukawa na shughuli nyingi labda ambazo hazihitaji wewe uwe academician ili uweze kuzifanya, unaweza ukazifanya, lakini kama nia yako zaidi ni kuwa academician, kufeli mara ya kwanza sio tatizo.
Exactly. Yeah. Yeah.
You can always find a way to get back na kuendelea na elimu ya juu na kufanya vitu ambavyo ungependa kuvifanya.
Ni matatizo gani ambayo ama changamoto gani ambazo ni common kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao unakutana nayo Iringa hapo?
Matatizo common kwanza ni matatizo ya kiuchumi.
Okay.
Hilo la kwanza, kwa sababu wengi wetu bado tunakuwa hatuna elimu ni kwa namna gani tunaweza tukatumia fedha. Wengi huwa tunaona, wanafunzi wengi huwa tuna tabia za kuona kuwa pesa ipo.
Boom.
Kama
Na boom kama lina boom lina kama lina yani kama lina mashetani boom wanasema.
exactly, sio tu bumu. Pesa ambayo unaipata bila kuihangaikia sana, unaweza ukakosa discipline kwenye kuitumia na kuitunza hiyo pesa. Yeah.
Definitely. Na wengi wa huo mtego wanaangukia.
Na wengi tupo kwenye huo mtego pia. Kutafuta hela inaweza sio tatizo, lakini kuzitunza na kuziheshimu inaweza ikawa changamoto kidogo, kwa sababu unaweza ukatafuta kwa nguvu sana ukasema ngoja nijipongeze. Kwenye kujipongeza hapo una exceed
Yeah.
matumizi ambayo unaweza ukafanya.
Exactly.
Kwa hilo la kwanza ni discipline ya uchumi na fedha, lakini pia kitu cha pili, mimi ninapenda kudondoshea huu mzigo kwenye mfumo wa elimu za huku chini kabla ya kufika chuo kikuu.
Yeah.
Sio mfumo ambao unatufanya sisi wengi tuwe independent. Yeah.
Wow, umeongea kitu ambacho nimewahi kuongea na amewahi kuongea mshikaji wangu ambaye yuko Taiwan ambaye ni mwanasayansi na aliniambia hivyo hivyo.
Yeah, kwa sababu sisi unaweza ukaona wanafunzi wetu bado wanasubiri labda mwalimu afundishe zaidi darasani kuliko wao kutafuta hizo taarifa, na wanaweza wakazipata wapi. Ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukapata mwanafunzi ambaye anakuja first year au labda akashasogea kwa second year, lakini hawajui bado hata kutumia maktaba, kutumia hizo online resources ambazo anaweza akapata taarifa.
Okay.
Kwa hiyo bado yeah, kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo kwa wanafunzi wengi, na hata pia naona watu wanadondosha sana mzigo kwa taasisi za elimu za juu kwamba hatuwaandai wanafunzi kwa ajili ya wanafunzi ambao hawako tayari kufanya kazi.
Jamani, network kidogo. Okay.
Tuna wanafunzi ambao wana vitu vingi kichwani wamevielewa, lakini kuviapply ni tatizo. So hii is not easy kumpa mtu, kumbadilisha mtu ndani ya miaka 3 ambayo yuko kwenye bachelor degree, au sijui kwa miaka 2 kwa mtu ambaye yuko diploma. This is a long process ambayo watu wanatakiwa waanze kupandikiziwa tangu wapo huko sijui secondary school nini mpaka wanapofika vyuo vikuu.
Okay. Wow.
Kwa mfano, let's say sisi tuna program za utalii ambazo zipo kwenye level tofauti tofauti, lakini sasa unaweza ukaangalia curriculum, unakuta kwenye zile curriculum hakuna program ambazo ni practical.
Yeah.
I mean, hakuna courses ambazo ni practical. Courses zote ni
Hiyo ni kwa level ya chuo kikuu.
level ya chuo kikuu ya exactly. Kwa hiyo unaweza ukakuta courses zote zile ni mwanafunzi anatakiwa asome tu darasani, alafu labda anapomaliza mwaka mzima ndo anaenda field for let's say 8 or 10 or 12 weeks, si ndio?
Okay.
Lakini is it enough to apply everything kwa wiki 12 kabla ya kumaliza mwaka wa masomo au vipi? Unaweza ukakuta haitoshi.
Na field yenyewe anaenda wapi field?
Hiyo sasa ni changamoto,
Anapata time ya kufundishwa kule?
na changamoto kubwa iliyokuwepo Grayson, institution nyingi zinaona wanafunzi wanaokuja kwa ajili ya field ni mzigo. Kwa hiyo
Exactly. Mimi nafanya kazi kwenye nani, kwa sababu wakija pia huoni hizo talent ambazo zinafanya, sababu mimi kwa mfano tunawapokea EATV na waona ni watu ambao kiukweli ni mizigo kweli kama unavyosikia, yaani tukiwa tu wa kweli,
ndio, yeah, sasa kitu kilichokuwepo ni kwamba
lakini ni jukumu letu pia kuwafundisha hawa watu.
exactly, na ndio maana tunawaleta kwenu kwa sababu unaweza ukakuta chuo hakina miundombinu ya kufanyia practical.
Exactly.
Na mimi nisikufiche, Tanzania ni ngumu sana kupata mahusiano mazuri na institution ambazo mnaweza mkatumia facilities zao kwa ajili ya wanafunzi kujifunza kwa vitendo, especially kwenye hizi private institutions. Kwa mfano mimi
Ambao ndo wenye vifaa sasa vyenyewe vinavyotakikana.
vinavyotakikana kwa pande zote mbili. Kwa mfano kwa vyuo ambavyo ni private, sio rahisi kwa mfano kwenda kuongea makubaliano labda kama na institution za serikali kama TANAPA au TAWA, kwa upande wetu sisi wa utalii, lakini kwa unaweza ukaona kwa taasisi za serikali it's very easy, yaani chuo fulani cha serikali kina mahusiano na taasisi fulani, you see. Sasa hii inakuwa changamoto kwa sababu mfumo wetu ulivyo, curriculum haina yani kozi hata moja ambayo ni practical. Mwanafunzi labda kwa semester anasoma kozi saba, zote ni za kukaa darasani, si ndio? Semester nzima anakuwa yuko darasani, hajasoma practical. Lakini kumbe tunaweza tuka blend kwenye program zetu, let's say out of seven courses, two courses zikawa practical. Labda tuseme semester ina wiki 15, then kwa wiki 3 za mwanzo wanafunzi watakuwa darasani, watakuwa wanafundishwa labda Jumatatu mpaka Jumatano au Alhamis, then the rest of the days kwenye wiki wanafunzi wanatakiwa sasa wawe kwenye haya maeneo. Kama wanafunzi wanasoma sijui uandishi wa habari, wanatakiwa wawe kwenye different radio stations au sijui vyombo vyote vile vya habari ambavyo wao watakuwa.
Yeah. Ndani ya muda wa masomo ndo unachomaanisha.
Ndilo ninachomaanisha, sio kusubiri baada ya mwaka kuisha. Yeah, kwa
Exactly. Thank you. Yeah, ina make sense sana.
mfano sisi hapa tuna programu hii ya journalism kuanzia level ya certificate, diploma, bachelor na masters pia. Na hapa tuna kituo cha redio, lakini pia tuna online TV.
Okay, itabidi unipe vichwa huko. Nahitaji kichwa kimoja cha mwanamke.
Haina shida,
Nione level yake. Anafika mainstream.
haina shida, nitakupatia. Na sasa lengo kubwa ya kuwa na hizi facilities sio kwa ajili ya kutangaza biashara au sijui kufanya nini.
Sawa,
Ni lengo kubwa ni wanafunzi wapate sehemu za kujifunza
Kufanya kwa vitendo.
kwa vitendo. Exactly. Kwa kama sisi tuna makumbusho ambayo ipo chini ya idara ya utalii. Kwa hiyo lengo letu sio tu wanafunzi wasubiri mpaka wamalize ndio mwaka waende practical, ili kupunguza kweli ule mzigo. Na ndio maana kazi nyingi watakwambia tunahitaji experience ya miaka 5. So mtu fresh from I mean, kutoka chuo anapataje hiyo experience? Lakini kumbe tukiwa na mfumo huu kwenye program zetu, tayari mwanafunzi anakuwa na experience na akitoka tu chuo anaingia sokoni.
Maanake ya Na kama nimekuelewa vizuri Deonis, ni kwamba maanake hizo vipindi vya practical ambavyo vya mazoezi ya vitendo ambavyo vipo ndani ya kipindi cha masomo vinakuwa kwenye CV yake wakati anakuja kuingia kwenye soko la ajira.
Sorry, unaweza ukarudia tena?
Yes. Okay, yani kama nimekuelewa vizuri ni kwamba maana yake ni kwamba hivyo vipindi ambavyo anajifunza hizo field zinakuwa kwenye CV yake wakati anapokuja kuingia kwenye soko la ajira.
Exactly.
Okay, nadhani umetupa kitu sababu umemwona, by the way tuna rais ambaye anafahamu kuhusiana na hii issue na umemwona ameshaongea mara kadhaa kwamba anatamani mfumo wetu wa elimu ubadilishwe. Kwa hiyo unahisi ni jambo ambalo tungeanza nalo ama ungekutana na rais ama ungekuwa moja kwenye hiyo tume, ungeshauri lipi tuanze nalo kwenye mfumo mzima wa elimu yetu?
That's easy. Tuache kuangalia vyeti.
Okay.
Kwani Grayson, kinachokupa kazi wewe ni nini? Si ni cheti chako? Yaani unakuja na cheti, watu wanaangalia, okay, A zimeongozana hivi. Kuna mwingine ana B zimeongozana pale, lakini the guy is good, anaweza akafanya kitu kuliko huyu mwenye A, si ndio? Lakini huyu mwenye B cheti chake kina mabibi, akiangaliwi, kinaangaliwa cheti chenye A A A zimeongozana, si ndio?
Mm. Hey, hey.
Nakupa mfano mwingine.
Okay.
Nakupa mfano mwingine ambao ni rahisi sana. Kwa mfano TCU ina mwongozo juu ya level ya ufaulu kwa wakufunzi ambao wanatakiwa waingie kwenye vyuo vikuu. Kama ni tutorial assistant unatakiwa uwe na GPA isiyozidi 3.5 kwa private institutions.
Mm.
Kama ni assistant lecturer unatakiwa uwe na GPA isiyopungua 4.0 kwa institution nyingi za private na za serikali pia. Grayson, unataka kuniambia mtu ambaye amepata GPA ya 4.0 can deliver?
Yeah.
Anaweza akaongea na wanafunzi wakamwelewa? Is that the case?
Wow, nimekuelewa.
Yaani mtu anaweza akawa amefaulu sana, cheti chake kizuri sana, lakini hawezi kudeliver, hawezi kufanya.
Kufanya ni kitu kingine kabisa na kukisikia na kukielewa.
Ni vitu viwili.
Yaani okay.
Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo lakini hiyo unakuwa umetatua kwenye upande wa kazini. Nazungumzia kwenye elimu yetu, ni nini tubadilishe ndani ya elimu?
Elimu tubadilishe mfumo tu.
Tuanzie wapi?
Mimi ni mtu ambaye sipendi kukaa darasani personally. Sipendi sana kukaa darasani.
Okay. Mimi pia ndo nilisababisha sijasoma kwa sababu ya hayo mambo. Nilikuwa natamani kujifunza ila sio nikae darasani.
Yeah, mimi sio muumini wa kukaa sana darasani. Of course kuna levels katika elimu, mtu ni vyema akakaa darasani.
Yeah.
Hatuwezi tukasema sijui kuanzia uache wakae darasani huko sijui I mean O level pia kuna vitu wanaweza kukaa darasani, vingine wakafanya, lakini mimi nadhani
Primary watu wakae darasani. Mm.
mfumo wetu ungeendana na matakwa ya soko. Soko linataka nini sasa hivi? Hiyo itakuwa rahisi zaidi na itawajenga watu zaidi.
Ambayo ni
Sasa kwa mfano nakupa mfano. Kwa mfano labda sasa hivi tunaongelea zaidi mambo ya mapinduzi ya viwanda sijui na vitu vingine hivyo. Na elimu yetu ina support vipi hiyo agenda?
na digitali yenyewe, ulimwengu wa digitali ndio huo bado tupo.
Yeah, yani our education system should answer questions na isiwe utaratibu wa maisha. Unajua mimi naweza kiumri nikawa sio mkubwa sana, lakini kutokana na makuzi ambayo nimeyakulia, mimi nafahamu watu wanaenda shule kwa sababu ni mfumo wa maisha wa kila siku ambao upo. You are not going to school ili uje kuwa daktari, hauendi shule ili uje kuwa rubani. Wewe unajua unatakiwa usome, unatakiwa uende shule, unatakiwa ufaulu.
Oh yeah.
Unaelewa?
Why this is so true.
Unatakiwa
Sijawahi kuifikiria.
ni ukweli. Mimi nachojua mtoto wangu anatakiwa aende darasa la kwanza. Kikubwa anachotakiwa kufanya ni kufaulu.
Basi
Iko hivyo. Yaani so mambo mengine unakuja
purpose, ile purpose ya kwa nini ni faulu huwa haijadiliwi.
yani tuna yani hiyo matter tuna leave aside, wakati that's the center of our education system. Yani inatakiwa ijibu maswali, sio Tusifurahi kusema tuna watoto 1,000 wameingia secondary school.
Yeah.
Kuna wanafunzi 30,000 wanatakiwa wajiunge na vyuo. What's the purpose?
Watu wa aina gani hao ambao tunawazalisha?
Hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo hata tunavyokaa kuandaa program tunatakiwa tuifanye in a reverse manner. Tushaangalia sokoni, soko linahitaji watu wa aina gani. So tunapoandaa sisi program now we prepare the curriculum and everything kwa kufocus na kuangalia nani tunataka tuwe naye.
Hivi mfumo wetu kwa kumalizia Deonis, kwa sababu issue ya elimu haiwezi kumalizika, kuna engo nyingi za kugusa.
Yeah.
Mfumo wetu unaruhusu kufikisha somewhere ideas kama hizi zaidi ya hizi platform tunazozitumia somewhere ambayo ni rasmi?
Hakuna.
Ah, that's so bad.
Unajua kwa nini nakwambia hakuna? Kwenye high institution tunasisitizwa sana kufanya tafiti, na ndo maana unaweza ukakuta mwanafunzi labda wa bachelor degree anatakiwa afanye research, wa masters pia, wa PhD na wanaoendelea. Lakini have you ever asked your
Tukizichunguza research zenyewe utacheka.
kwanza sasa hivi kuna hizo trending, madogo hawafanyi research, wanaandika research. Unajua tofauti?
Exactly.
So they just wanaandika tu research, hawafanyi research. Kwa maana gani? Anaingia maktaba, anaingia online, they just download researches. Labda tuna research ya mwaka 2010. Hata kama mtu huyo alisupervise research ya mwaka 2010, hawezi akakumbuka kila kitu ambacho kipo kwenye research. Kwa hiyo dogo anachukua tu, anahamishia kazi kwake, mambo yanaenda.
Yeah.
Lakini sasa point yangu ni kwamba tukishafanya hizi research zinaenda wapi? Kwa sababu
Yeah. Kuna watu washajiulizaga hiyo ni tukahisi labda sisi serikali hamna connection kati ya taasisi zetu za elimu ambazo zinafanya hizo research labda na watendaji kwenye level ya serikali.
hawajaandaa mazingira ya kupokea hizi vitu, kwa sababu kama labda wanafunzi wanafanya research labda kuhusu migogoro kati ya wakulima na wafugaji, au wanafanya research kuhusu mifumo gani bora ya kielektroniki ifanyike sijui kwenye kutatua matatizo fulani, then unakuta hizi research zikishakamilika zinakaa tu maktaba. Tunazipeleka wapi? Yaani tukishazifanya tunazipeleka wapi? So ni sawa sana swali ambalo wewe sawa sana swali wewe uliuliza kwamba je, kuna platform rasmi za kiserikali kupokea haya mambo?
Kwa hiyo ndo mfumo hakuna rasmi.
Mimi sijui, labda kama zipo pia sio rasmi, au kama zipo inabidi ustruggle sana mpaka ufike sehemu usikike.
Na sio tu kutoa, kinachofanya watu waendelee kutoa haya mawazo maanake ni wakifeel kama yanapokelewa na wakifeel yatafanyiwa kazi.
Lakini in reality watu tayari wana mambo yao ambayo wanataka kuyafanya, sio haya mambo ambayo watu wanayafanyia tafiti hizi.
Ah, true story. Eh bana, umeshare vya kutosha, naomba iishie hapa, tutazidi kuwasiliana kwa sababu nahisi ni mada pana sana na tunaelekea, kwa sababu naona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu yeye ameshatoa go ahead, anaonekana yuko open minded kwenye hii issue kwamba fanyeni chochote, labda washindwe watu wa chini, na ndio maana inabidi tujadili kwenye vitu kama hivi Deonis. You never know nani anasikiliza, nani anatazama bana.
Yeah, sahihi, sahihi, sahihi kabisa.
So shukrani sana, na mimi nikikutana na watu wa serikali, moja ya vitu nitawasaidia Iringa ni kupunguza uhaba wa pisikali kama tulivyoongea. Niliushuhudia ni mkubwa kwa kiwango kikubwa sana.
Si, mimi nitashukuru ukiwa ambassador kwenye hilo.
Sawa. Eh bana, shukrani sana na nitakuja Iringa very soon na wasalimie boma bana, makumbusho yetu yenye vitu sensitive sana kuhusiana na hii nchi na hivi la mwisho nilikuwa nataka ulichukuliaje issue ya Kongo kuzika jino la kuzika lile jino badala ya kuliweka makumbusho? Wewe ulichukuliaje ile issue? Umeiona hiyo taarifa by the way?
Nimeiona hiyo taarifa,
Lumumba, jino la Lumumba, jino la Lumumba Patrick.
ndio la Patrice. Nimeiona hiyo taarifa na mimi kwangu it's very okay kwa sababu tuna kama nilivyokuambia mwanzo, tunaishi kwenye tamaduni tofauti tofauti na You understand, mimi ni mtu wa utamaduni, lakini pia naheshimu pia tamaduni za kila mtu na watu ambao wanazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano sisi sio tu Lumumba, kwa mfano hata Tanganyika kuna ethnic group nyingi ambazo kuna mabaki ya watu yao yalichukuliwa. Mfano hapa Iringa tumesikia kesi ya Uchagani, tuna kesi nyingine pia, nadhani all over Tanganyika. Ukienda Songea pia, Njombe kuna kesi kama hizo, na sasa wenyeji wanakuwa na mtazamo wao kuhusu watu ambao wametangulia mbele za haki, unajua, kwa sababu kuna watu ambao wana term kama mtu anapokufa, sisi Afrika hatuna afterlife ya Afrika haina moto, kwamba hawaendi motoni, they are always going to a better place kwa ajili ya kupumzika na kutusaidia kama
Alaze pema peponi kamanda.
kutusaidia kama mababu. Ndio maana tunaenda kufanya matambiko, tunaomba mababu watuletee mvua na vitu kama hivyo. They cannot do that kama wako motoni. So issue ya jino la Lumumba kuzikwa ina maana actually now Lumumba amerest in peace, kuliko wakati jino halipo.
Sasa kwa nini mimi nilikuwa na idea kwa nini wasingeweka kwenye makumbusho, watu wakaja wakaingiza mpunga kuliko kutumia hela kuzika jino?
Sio lazima jino liwepo, inaweza ikawa replica ambayo itawekwa makumbusho.
Ah, okay. Mimi ni nani sasa niweze kukata hilo? Nimependa sana ulipoielezea na level ambayo unaheshimu pia utamaduni na umetujuza pia kitu kingine, kumbe Afrika afu siye kupata hiyo sense kwamba alazwe pema peponi, huwa hatuna sense ya kuzimu sisi.
Yeah. Yaani sisi afterlife tunayo, lakini sio ya motoni kaka.
Okay, sisi inawezekana sisi ndio nchi ya ahadi, eh?
Possibly.
Ah, tusiongee zaidi. Bye bye na shukrani sana kwa time yako brother, I really appreciate.
Asante sana kaka, anytime.
Live na G.